Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mauaji ya Joan Stutchbury yameibua hisia nchini Kenya. Mwanaharakati huyu wa mazingira akisemekana kuvamiwa siku ya Alhamisi na kuuawa karibu na nyumbani kwake eneo la Karura. Mauaji ambayo yamekashifiwa na Rais Kenyatta akiwataka maafisa wa upelelezi kuanza uchunguzi na kukamata washukiwa. Viongozi wa Amnesty International wanasema kuwa wamesikitishwa na mauaji hayo, wakiitaka idara ya DCI kuharakisha uchunguzi na kuchukulia hatua washukiwa.
News that Joanna Stutchbury has been essentially executed outside of her house. She was shot by at least two bullets and passed away. And really we offer our condolences to her family, to her friends, to all the environmentalists. Why we are taking this issue very seriously is Joanna Stutchbury was a environmental defender. She loved people, she loved wildlife, she loved her forests, and the Kiambu Forest is one of the most important forests in this part of the country. And she was a environmental defender. In 2018, we first came into contact with her as she looked for help to try and stop excavators, rather private developers, from excavating the wetlands. And she was successful. The excavation stopped. The Kenya Forestry Service arrested the people and also stopped the excavations from happening. So in many ways, she's not just an environmental defender, she's actually a national hero. And I hope and demand that the Director of Criminal Investigations takes very close attention to this case and that they're able to bring the killers to book and also those who may have. Lastly, we would recommend to the Ministry of Environment, to the Kenya Forestry Services, that they revoke all the titles to the land that is currently being contested in this area. Kiambu Forest is critical, not just for the people of Kiambu, but for hundreds of kilometers from here. It is a catchment area for many, many people, even as far as Kitui.
Waliomjua Stutchbury na pamoja na wale ambao wamekuwa wakifanya kazi naye walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mauaji hayo.
Na zile vitu alikuwa amenunua kwa duka zikiwa sawa, so hatuwezi jua kama because yeye hayuko kutuelezea ni amepoteza nini, hiyo tutachunguza. But so far tunaona vitu zake zilikuwa intact.
Amekuwa akipigana na wanyakuzi kwa sababu kuna wale watu ambao wamenyakua msitu wa Kiambu. Hata ukienda kwa historia ama ukifanya historia utaona kwamba kuna msitu wa Kiambu, lakini ukienda saa hizi ni maploti. Sasa mabwenyenye ambao walikuwa wamechukua huo msitu ndio walikuwa wanataka access ili waweze kufikia mashamba ambao wamenyakua, na ndiposa huo mwaka wa 2018 akasimama na akasema hamtaharibu wetland ili mfikie maplot zenyu, na hapo ndio mvutano imekuwa kutoka hiyo wakati.
Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, Watetezi TV.